Bana, michongo na plani za kuanza kuchimba dawa kwa msimu ujao huenda ikawa migumu kweli kweli pale mitaa Twiga na Jangwani, huenda ingiliki. Mambo ni mazito kweli kweli. Kitendo hiki ndiyo kimesababisha yote haya yatokee. Du! Tuheshimiane kwenye upande wa tetesi. Mwaka mmoja uliopita niliwapatia taarifa ya Peter Shalulile kuja kwenye klabu ya Yanga mwaka mmoja uliopita, kura chuma hiyo, lakini nikarejea tena miezi minne iliyopita nikiwa na Steven Mapunda, nikarejea tena jambo hili hili la Shalulile kuja Yanga. Hii ilikuwa kwa bahati mbaya. Wiki tatu zilizopita nikarejea tena nikiwa na Katalambula Yusufu Mzee mambo vipi juu ya Shalulile kuja Young Africans. Katalambula alizungumza kila kitu, Katarawati akaeleza, nikampongeza, nikamwambia kijana, vyanzo vyako vimekwiva na wewe umekuwa kweli. Leo tunampatia pia maua Katalambula Yusufu Katarawati.
Yes.
Wiki tatu zilizopita watu wanapagawa, mtoto anaenda Simba, huyu anaenda Simba huyu.
Yeah. Tukaambia hamna bwana.
Ukawazumu.
Haya.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Unajisikiaje? Tumefanya kipindi muda mrefu kuhusiana na Shalulile na kulikuwa na upinzani mkubwa kwamba anakwenda Simba, lakini tulisema pale anakwenda Young Africans. Hatimaye anakwenda kweli Yanga, ameshatambulishwa rasmi. Unajisikiaje ukiwa kwenye vyanzo kama hivyo? Hakuna kelele nyingi, ila tumesema tumemaliza, tumeacha.
Najisikia vizuri kwa sababu mara nyingi sana mtu ukifanya kitu majibu yakija pasipo kupiga kelele huwa yanapokelewa vizuri sana.
Yes. Yes. Lazima kabisa kabisa.
Yes. Kwa hiyo waendelee kutuamini, waendelee kutuamini na waachane na kuna watu wanakuwa na vyanzo vyao.
Yes.
Mfano nikitolea mfano wa Ulaya, mtu aamini taarifa mpaka itoke kwa Fabrizio Romano.
Kwa Fabrizio Romano.
Lakini sasa hivi kuna taarifa inaendelea kuhusiana na Vinicius Junior. Fabrizio Romano hana taarifa yoyote, lakini David Ornstein yeye ndiye ambaye anajua each and everything kuhusu Vinicius Junior. Kwa hiyo watu wasikalili kwamba mpaka ongee mtu fulani ndo anaamini, wajue kwamba watu tuna vyanzo vyetu na hatutumii kelele.
Ndio.
Sisi tunakupa taarifa alafu tunakuachia kwenye comment ukitutukana ukifanya vipi, alafu kija kutokea sina kuja kuambia kiko wapi, kama bigi la Newcastle.
Bwana kiko wapi? Kama bigi la Newcastle United ndivyo ambavyo tunatamba kweli kweli. Tuheshimiane jamani. Nilishawahi kusema zaidi ya mara moja, isipotimia dirisha hili itatimia dirisha linalofuata. Kama haijatimia basi dirisha linalokuja linatimia. Una swali kwenye sajili? Kama huna swali tunaendelea na Lalinga Mfaume. Na wewe uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Ulikuwa kwenye kipindi cha Shalulile hapa lakini nikikumbuka baadhi ya maneno yako ulisema hii huenda inaweza kawa ni ndoto ya Young Africans kumpata Peter Shalulile, kama na kunukuu vibaya.
Unaninukuu vibaya. Of course, unajua ukiangalia ni usajili ambao binafsi sikutarajia.
Au kutarajia.
Sikutarajia.
Okay.
Kwa sababu najua malengo ya Young Africans.
Yes.
Nayajua ni timu kubwa, inahitaji wachezaji ambao wanaweza kuwapa matokeo kwenye mechi kubwa.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo na mimi sikuamini kwamba Yanga wataenda moja kwa moja kwa Shalulile.
Ndio. Kwa Peter Shalulile.
Kwa sababu ni ameshatumika sana na umri wake ukiangalia ameshaitumikia sana Mamelodi Sundowns vya kutosha.
Yes.
Na mpaka wao wakaamua kuto kumwanzisha kwenye michezo ya fainali yote. Kumbuka Mamelodi Sundowns walicheza fainali ya CAF Champions League dhidi ya FAR Rabat, michezo yote hakuanza wala sabu hakuwepo. Kwa maana walimuona ni mchezaji ambaye hawamfai. Na kweli Mamelodi Sundowns walistruggle sana kubeba Champions League wakiwa na Shalulile ndani.
Okay.
Walivyoamua kumweka nje basi hatimaye wakaweza kubeba. Yes, walienda Colombia wakamchukua Brian Nunez kutoka Colombia akaweza kuwapa kombe la Champions League. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua Young Africans ni timu makini sana, inahitaji wachezaji wazuri, wachezaji wakali ambao nimetoka kuzungumza hapa.
Kama Peter Shalulile.
Peter Shalulile hakuanza kwenye fainali ile. Zile fainali mbili za Mamelodi Sundowns hadi sabu hakuwepo.
Kwa hiyo Peter Shalulile hafai Young Africa. Hafai Young Africa Peter Shalulile.
Mimi kama technical director, chief scout, nikimtazama Shalulile, nikimtazama kama Mamelodi wameamua hata sabu hawakumweka kwenye michezo miwili ile ya fainali.
Ndio.
Hawakumweka hata sabu, hata benchi hawakumweka. Basi Young Africans kama wanahitaji ubingwa wa Afrika, sio mchezaji ambaye anaweza kuwatosha.
Unazungumza kwa moyo mwepesi ama unazungumza ukiwa unaumia?
Nalinga Mfaume.
Nazungumza kwa fact.
Kwa fact.
Kwa fact.
Ndio.
Ukilifaa na alikotoka. Nimezungumza, narudia tena.
Shalulile ni mchezaji wa kiwango cha kawaida kwako, Nalinga Mfaume?
Yes, na ndio maana
Na ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati tuna striker kama Shalulile. Nitajie hata wawili wenye uwezo kama wa Shalu Boy.
Mimi naangalia ubora. Naangalia ubora. Nimesema hapa. Mamelodi Sundowns walikuwa wana struggle kubeba Champions League wakiwa wakimtegemea Shalulile kama mshambuliaji wa kinara. Wakaamua kuvuka boda, wakaamua kuachana naye, wakaenda Colombia, wakaenda kumchukua mshambuliaji katili sana. Anaitwa Brian Muniz ambaye alikuwa anaanza kwenye mechi zote za Champions League na Shalulile alikuwa yuko bench. Na hata ukilifaa kwenye mechi za finali hawakuweza kumtumia. Na mwisho siku tukaona Mamelodi Sundowns wakaweza kubeba taji. Lakini kipindi walivyokuwa wanajiaminisha Mamelodi Sundowns kwamba tuna striker bora Afrika hakuwahi kutokea, ni Shalulile, walikuwa wanajidanganya. Wakasoma mchezo wakaona yes, Shalulile kweli sisi tunajiaminisha ni mchezaji ambaye hafiti kwenye kikosi chetu. Wakaamua kumweka pembeni, wakaamua kwenda Colombia wakachukua mchezaji ili tu waone wanapata test gani. Mwisho wa siku kweli imewalipa, wanalo kombe la Afrika sasa hivi.
Hebu Katalambula na wewe nisikie maneno ya kuhusiana na Peter Shalulile na Linga Mfaume, kana kwamba naona anazungumza hafurahishwi kabisa na Peter Shalulile. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuleta tetesi na kuzitafuta zilipo huko. Tulizileta mwaka mmoja uliopita, miezi sijui mingapi, 4 iliyopita, wiki 3 pia zilizopita tumezungumza hapa na leo yametimia, tunafurahia. Ilikuwa ni uhakika kwamba tumenyaka faili lake, tumelileta, lakini tunatazama ubora wake baada ya kutua. Ni kweli Peter Shalulile si mchezaji sahihi kwa Young Africans kwa jinsi ambavyo namuona, na ni kweli Yanga ilikuwa haimuhitaji mchezaji wa aina hii kwa sababu mengi yanazungumzwa, wengine wanagusia umri, Shalulile la miaka 33 ni mzee, lakini wachezaji wa Kongo wenye miaka zaidi ya hiyo wapo, mfano Simba pale wapo akina Chama wakubwa, lakini kazi zao uwanjani ni kazi kubwa. Hizi mambo zimekaakaaje hizi, ama ni chuki binafsi? Katalambula Yusufu.
Ujue issue ya Shalulile ni tamu chungu. Nikiwa na maana inaingia kwenye vyote viwili. Kuna mazuri na kuna mabaya, kuna fact na kuna opinion. Ukizungumzia top scorer of all time wa PSL kwa maana ligi ya South Africa ni Peter Shalulile. Kwa rekodi ni mchezaji ambaye amefunga magoli zaidi ya 100 kwenye mechi 197. Lakini pia ndio mchezaji ambaye ana viatu vitatu vya PSL. Kwa hiyo ukiangalia kwenye namba, Peter Shalulile namba zake zinaridhisha kwenye ligi ngumu. Lakini amezungumza na Linga Mfaume, alichozungumza yupo sahihi, lakini kwa wakati gani ndipo hapo ambapo mambo yanaweza akawa tofauti. Na Linga amezungumzia overall. Kiukweli overall kwenye timu ambayo unataja zile top top, Peter Shalulile hawezi wakamsajili. Ukizungumzia Ahly, Peter Shalulile hawezi kwenda kusajiliwa Ahly. Ukizungumzia Pyramid, ukizungumzia Mamelodi wenyewe Sundown, ukimleta labda FAR Rabat na baadhi ya zile timu Wydad Casablanca, hawezi wakamsajili Peter Shalulile kwa sababu kuna level ambayo wao wapo. Lakini ukija kwetu sisi huku, Peter Shalulile kwetu ni mchezaji mkubwa sana, yani tunamhitaji sana. Leo hii ukimweka Peter Shalulile na Fiston Kalala Mayele, Peter Shalulile ana namba nzuri sana, lakini Mayele ana possibility ya kusajiliwa na hizo timu kubwa ambazo nimezitaja kuliko Peter Shalulile. Kwa sababu gani? Kwa sababu Peter Shalulile ni mchezaji ambaye amemaliza, lakini Fiston Kalala Mayele ndo mchezaji ambaye yupo kwenye kupanda grafu yake. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo vinamfanya Peter Shalulile asipate nafasi Mamelodi, kwanza aina usajili ambao ameufanya, malengo ambayo wao wamejiwekea, lakini current performance ya Peter Shalulile kwa misimu kadhaa imekuwa hairidhishi, lakini pia amekuwa na record ya injury ambazo amekuwa akizipata. Hii ndio imefanya Mamelodi waweze kuachana naye. Lakini si tu Peter Shalulile, Thapelo Maseko amecheza hadi World Cup lakini hapati nafasi Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa Peter Shalulile Kwetu sisi huku ni mchezaji ambaye anahitajika zaidi, lakini ukienda huko katika zile top team Peter Shalulile hana nafasi. Lakini kwa Young Africans kumpata Peter Shalulile, kwangu mimi wamefanya kitu bora sana, kwa sababu kwanza wamesajili magoli. Peter Shalulile ni mzuri sana kukupa magoli 20. Mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni Meddie Kagere na klabu ya Simba. Kwa Peter Shalulile hiyo garantia nayo, kwa sababu wamefanya hivyo kwenye ligi ngumu ya South Africa. Lakini pia wameongeza kiongozi ambaye atawaongoza wakiwa kwenye pitch kama striker, lakini pia atawaongoza wenzie kwenye dressing room. Tunaizungumzia timu ambayo haina mchezaji yoyote ambaye amecheza nusu fainali wala fainali. Lakini pia tunaizungumzia timu ambayo haina mchezaji yoyote ambaye amecheza labda robo fainali zaidi ya 3 Champions League. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini sio wachezaji ambao wamemachua, yani sio wachezaji ambao wanajua hizi mechi za kimataifa tunazicheza vipi.
Yes.
Kwa Simba, Rushine De Reuck, Neo Maema na wachezaji ambao wanazo hadi medali za CAF mwaka 2016. Lakini pia Simba kuna namba fulani ambao wamefanya, wamejitengeneza kule kimataifa. Sasa ni wakati wa Young Africans kuhakikisha wanawapata hawa wachezaji material ambayo wana hizo kariba za kucheza mechi hizi za kimataifa. Lakini tusubiri na tuone, kwa sababu wakati mwingine ligi ya South Africa ina viwanja vingi vizuri, tofauti na ligi ya kwetu.
Yes.
Pengine labda mazingira yanaweza kumkataa, ama labda aina ya viwanja, ama kwa staili ya uchezaji sidhani, kwa sababu yupo kocha ambaye pia waliwahi kuwa wote Mamelodi Sundowns.
Very sure.
Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kitafanya labda Shalulile asionyeshe ubora Tanzania ni vitu ambavyo vipo nje, lakini sidhani kama ataathiriwa na ubora aliokuwa nao, kwa sababu tayari ameshatuonesha akiwa Mamelodi.
Yes,
Ukiona Peter Shalulile kaja na akafeli, basi mawili ama matatu: mazingira, aina ya viwanja, ama staili ya uchezaji labda na wachezaji ambao atawakuta pale, kwa sababu Peter Shalulile alikuwa anazungukwa na watu wa maana, kina Mokoena, Liende, Ribeiro, Wakati mwingine ukizungukwa na watu kama hao una score sana, lakini ukaja kuzungukwa na wachezaji ambao ni wazuri, lakini kwa level ya chini unaweza usionyeshe kile ambacho upo nacho.
kina Liende, kina Ribeiro.
Kwa hiyo nafikiri Young Africans mimi nawasifu kwenye usajili wa Peter Shalulile, kwa sababu mbali tu ya pia kuongeza mchezaji, pia wameivalue klabu yao. Leo hii wewe ukimtaja Peter Shalulile unahitaja na Young Africans, imeongeza kitu. Kama tungekuwa tunafanya kama wenzetu Ulaya kuuza jezi, basi nafikiri jezi zake zingekuwa zinamiminika Lakini kwetu sisi bwana wa Bongo wa Swahili, ananunua jezi anaenda kuchapisha 5,000, 2,500.
ya Shalulile.
Kwa hiyo Ni kitu kizuri sana Young Africans amekifanya.
hatari kweli kweli.
Yeah, of course mimi ni cha kuongezea hapo.
Yes.
Of course nilikuwa naleta takwimu. Of course.
Takwimu, Shusha takwimu tuzipate vizuri.
yes. Takwimu.
Maana nalinga wewe uishiwi nongwa, nalinga mfaume wewe.
Mimi sina nongwa.
Wewe nongwa uishiwi.
Kuna kitu nataka tu nikizungumze.
Na kujua mfaume nalinga. Haya, weka mambo.
Msimu uliopita Shalulile overall amecheza mechi 13, kafunga goli 3 kwenye ligi yao. Lakini Champions League ameweza kufunga goli 1 pekee. Michuano yote iliyobaki hajafunga goli hata moja wala assist.
Na mechi alizoanza ni 7 tu.
Lakini kwenye kuqualify ameweza kufunga magoli karibia 4 hivi World Cup akiwa na timu ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye msimu uliopita hajafikisha hata goli 10 kwenye michuano yote
kwenye michuano yote.
Lakini kitu ambacho nataka nikizungumze kwa Young Africans, kwa sababu mimi naiona Young Africans ikienda mbali sana.
ndio
Yaani ni klabu kubwa, umeelewa, na nataka ifike huko binafsi.
Yes.
Sasa kuna kitu nataka nikizungumze. Unajua kwenye overall Champions League, umeelewa? Peter Shalulile amefunga magoli 20 akitoa assist 4. Kwa contribution yake au mchango wake mkubwa au magoli ambayo amefunga kwenye Champions League akiwa na Mamelodi Sundowns tangu amezaliwa ni magoli 24. Contribution. Lakini kuna mchezaji ni Chama. Chama yeye amefunga magoli 21.
Yuko timu gani?
Umeelewa?
Yeah.
Akiwa Simba.
Akiwa Simba.
Nilijua labda unamchagua mwingine ambaye yuko pale pale kwenye timu hiyo.
Ni Hapa nazungumzia Champions League.
Clatous Chota Chama.
Champions League ni Intercontinental Club Competition ambayo inahusisha wachezaji wote wa Afrika.
Sawa.
Umeelewa? Ni Intercontinental.
Sawa na Linga Mfaume.
Kwa Mamelodi anashiriki Champions League, Simba na Yanga Champions League. Kwa hiyo ukiangalia Chama ana magoli mengi kuliko Peter Shalulile.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini ukiangalia mchango wake wa magoli ana zaidi ya magoli 12 assist.
Assist 12.
Kwa hiyo contribution ya magoli ni magoli 33.
Tatu, yes.
Umeelewa?
Yeah.
Chama ameweka
kwenye wavu
Champions League contribution. Lakini Peter Shalulile amecontribute magoli mangapi? Magoli 24 pekee.
24, yes.
Umeelewa? Kwa hiyo unaona Young Africans wamevuka ng'ambo. Walikuwa na Chama wakashindwa kumtumia. Na Chama ni mchezaji ambaye sio striker, sio mshambuliaji, lakini unamwona amefunga magoli mengi. Kwa hiyo narudia pale pale hoja yangu ya msingi. Kama ukihitaji Champions League, uhitaji kuwa na Shalulile. Tafuta striker ambaye atakusaidia. Kwa sababu ili wakuta Mamelodi Sundowns walijiaminisha kwamba wana Shalulile. Umeelewa? Miaka nenda miaka rudi. Shalulile striker yenu mzuri na watu wanamhitaji, una striker mzuri, una striker mzuri. Lakini mbona bado tuko hapa hapa? Kila siku tunaishia nusu finali, robo finali, finali tunafungwa. Kwa nini? Kwa sababu walimwamini Shalulile. Shalulile ukiwa naye atakufungia magoli, utajiaminisha kwamba una striker mzuri. Lakini kumbe uko pale pale. Ndio maana nikaona msimu uliopita wakaenda kusajili mbali sana. Wameenda kuleta wachezaji kutoka Colombia, kutoka Chile. Unaona namna gani ambavyo Mamelodi Sundowns sasa hivi kwenye kabati lao wana magoli. So overall Chama ana magoli mengi Champions League kushinda Shalulile.
Bana, haijaisha mpaka ishe na haijaiva mpaka ivishwe. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuwa magumu kweli kweli, na Linga Mfaume hawezi kukubali kirahisi. Na si rahisi, na Linga Mfaume hawezi kukubali mambo haya yaishe kirahisi rahisi.
Tunazungumza mpira na takwimu, na takwimu.
Mpira na takwimu tunazungumza.
Ukiangalia takwimu
Kitu ambacho mimi nakiona kwa Nalinga Mfaume.
Yes. Ndio.
Nalinga Mfaume anazungumza football. Yaani ikiwa na maana
Anatupa takwimu husika.
hata takwimu, yani anazungumza football in level.
Okay.
Yaani anaiweka Young Africans level moja na Mamelodi, level moja na Ahly. Ukiweka hivyo ni kweli Peter Shalulile kwa Young Africans ni kama amefeli ukiweka hivyo. Lakini tukienda kwenye uhalisia, sisi kule hatujafika.
Kwa hiyo Yanga watakuwa wako sahihi.
Ehe, Young Africans wameambiwa tu bilioni 3 kwa Gilimugisha. Umeona mambo alivyokuwa. Lakini Light Yolo ungemwambia Mamelodi anaitoa tu
kabla hujamaliza kujibu watu wameshamaliza.
Okay. Kwa hiyo kwa Young Africans tusidanganyane. Yaani kwamba kuchukua mchezaji ambaye anamtaka Mamelodi America, hatuwezi hicho kitu. Ila sisi tunachokiweza, mchezaji akishakamuliwa, yani mchezaji Mamelodi akishamkamua kama mua akaisha, ndio sisi tuna uwezo wa kuwachukua. Leo hii Rushine De Reuck alivyokuwa MVP wa PSL wakati ule, sidhani kama Simba angeweza ku afford kumchukua. Neo Gift Maema naye sidhani kama wangeweza kumchukua. Kwa hiyo Nalinga upo sawa kwa level ambayo ameweka kwenye football. Lakini tukirudi kwenye uhalisia inakataa sisi hapa kushindana pale. Kwa hiyo sisi kumpata Shalulile tunafurahi kwetu sisi wa Tanzania na kadhalika.
Sawa, 18 dakika zimetosha kabisa kuzungumza mambo haya, lakini nikwambie tu ya kwamba haijaisha mpaka ishe, haijanyesha mpaka mawingu yakatike. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuwa mazuri. Bado kuna wengine wawili wanakuja, mitaa ya Twiga na Jangwani, watu wataita maji mma, shughuli zitakuwa nzito kweli kweli. Naitwa Cisco Mfaume na Linga, lakini bila kusahau Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, amezungumza mengi na mazuri chuma kweli kweli hiko kutokea wapi? Tabora. Huyu ndio Mnyamwezi wa kwanza ambaye hawezi na hataki kusikia habari ya mzigo mzito, mpatie Mnyamwezi. Mimi sina la ziada, kwa heri.